Naitwa Mwichanja Abdallah Ahmed, branch manager wa tawi la Tazara. Kwa kifupi, Benki ya Watu wa Zanzibar ilianzishwa mwaka 1966 baada ya mapinduzi ya Zanzibar, na tarehe 30 Juni mwaka 2023 tumetimiza miaka 57. Kwa hiyo sasa hivi tuna umri wa miaka 57 toka benki hii ianzishwe. Ni benki kongwe ambayo inamilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa 100%. Kwa hiyo ni benki ya serikali. Kwa hiyo tupo hapa Dar es Salaam bara na Tanzania bara na Tanzania visiwani. Hapa Dar es Salaam tuna Tanzania bara, hapa Dar tuna matawi zaidi ya 6. Tuna matawi Kigamboni, tuna tawi Kigamboni, tuna tawi Kariakoo, tuna tawi Tazara, tuna matawi Tandika. Kwa hiyo ni benki ambayo wako hapa Dar es Salaam tuna matawi 6 na tuna mpango wa kufungua matawi mengine Dodoma. Na bado tupo Dodoma, tumefungua matawi Dodoma, lakini tuna mpango mwingine wa kufungua tawi Morogoro na Mbeya. Baadaye siku za usoni tutaelekea Mwanza na Arusha. Tupo katika viwanja vya Sabasaba kutangaza bidhaa zetu. Kifupi, huduma zetu ni za kawaida kama zinazotolewa na benki nyingine, lakini tumeleta mabadiliko makubwa katika benki, huduma za kibenki zilizopo nchini kwa kuanzisha huduma za Kiislamu na kuleta products za kisasa ambazo zinajumuisha internet banking, mobile banking na account product mpya ya dole gumba, kwamba mtu anaweza kwenda kutoa pesa akitumia dole lake tu, yani mwili wako ndio benki yako, unaweka katika POS na unaweza kutoa pesa kwa kutumia dole gumba, huduma ambayo ni ya kipekee ukilinganisha na mabenki mengine. Na tunatoa huduma za biashara za kimataifa, za kuhudumia biashara za kimataifa kama vile fund transfer katika mataifa mbalimbali. Kwa mfano, mtu akitaka kuagiza bidhaa nje, sisi tunaweza kutuma pesa kwa ajili ya kufanya malipo ya nje. Tunafungua LC na bidhaa nyingine za kibenki za nje. Pia tunatoa mikopo kwa wafanyakazi wa serikali. Kwa kweli benki imekuwa ikitoa huduma muhimu ya kuwezesha wafanyakazi wa serikali kupata pesa kwa ajili ya kujikimu kimaisha na kuleta maendeleo yao binafsi katika jamii. Kwa tukitoa mikopo kwa wafanyakazi mbalimbali wa serikali wakiwemo halmashauri, government, serikali kuu na wafanyabiashara pia. Kwa hiyo kwa kifupi tunatoa huduma mbalimbali kwa wananchi ambazo zina. Hii ilianzishwa mwaka 1966 ikijulikana kama Benki ya Watu wa Zanzibar, na sasa hivi inajulikana kama jina inatambulikana kwa jina la PBZ Bank. Ni benki ya watu, chaguo la watu, na ni benki ambayo inahudumia Watanzania wote, si inatoa huduma kwa Wazanzibari peke yake. Ni benki ya Watanzania wote, na sasa hivi imeenea Tanzania mzima. Tupo Dar es Salaam, tupo Mtwara, tupo Dodoma na tunajipanga kuelekea Mbeya.
Jina naitwa T Mohamed, ni meneja wa PBZ Bank tawi la Lumumba. Kwa ufupi kwanza na mimi niwafahamishe kwamba PBZ Bank tunatoa huduma zetu katika Islamic banking na conventional banking. Na hii ni kusaidia financial inclusion ili tuone kwamba kila mteja anastahiki kupata huduma kupitia benki. Kuna ambao walikuwa hawapati huduma za kibenki labda kutokana na imani zao za kidini. Kwa hiyo PBZ Bank pia tuna Islamic banking ambaye yule alikuwa hapati huduma za kibenki kutokana na imani yake ya kidini, basi tunahakikisha kwamba naye pia tunampa huduma. Kwetu tuna akaunti tofauti. Tuna akaunti za mtu binafsi, tuna akaunti za kampuni, tuna akaunti za sole proprietor. Nikianza na akaunti za mtu binafsi, mtu ambaye anataka kufungua akaunti kwetu anatakiwa awe na kitambulisho chake cha NIDA ama kitambulisho chake cha Zanzibar ID. Akija na vitabu moja kitambulisho hicho kwetu anaweza kufunguliwa akaunti, na anapofunguliwa akaunti ni muda huo huo baada ya kufungua akaunti tunampa kadi ya ATM ambayo atakuwa na uwezo wa kutoa kwenye ATM yoyote ambayo Ina nembo ya Visa ama ya Umoja Switch. Halikadhalika mtu huyo anaweza kuungwa na sim banking, ambapo anaweza kufanya miamala kwa kupitia simu yake, akaweza kuhamisha pesa zake kutoka kwenye simu kwenda kwenye account, halikadhalika kutoka kwenye account kwenda kwenye simu. Mteja pia ana uwezo wa kuungwa na internet banking, ambapo uhamisho wa fedha zake kutoka benki moja kwenda benki nyingine ana uwezo wa kufanya hilo. Hiyo ni kwa upande wa mtu mmoja mmoja, lakini pia tuna mikopo ya hawa individually ambao ili tuweze kumpa mkopo manake awe tuwe na mkataba na mwajiri wake. Once tukishakuwa na mkataba na mwajiri wake, basi anaweza kupata mkopo kwetu. Na kwa sababu tuna huduma mbili tofauti, mteja huyu anaweza akapata mkopo wa cash, lakini pia tuna mkopo ambayo base yake ni asset. Aidha anaweza kupata mkopo wa gari, anaweza kupata mkopo wa vifaa vya ujenzi wa kumwezesha kufikia yale malengo yake ambayo pengine ameyapanga kwa muda mrefu. Hiyo ni kwa upande wa individual, lakini pia tuna mikopo kwa wafanyabiashara. Nipende kuwaambia wafanyabiashara pamoja na watu binafsi kuja kufungua account kwa sababu huduma zetu ni nafuu. Zile kosti za ku maintain account kwa kweli za kwetu ni nafuu mno. Kwa hiyo niwahimize wale wote ambao wanahitaji huduma za kibenki zenye gharama nafuu waje PBZ Bank. PBZ Bank ni benki ya watu na ni chaguo la watu.